Tano inaongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kuwashukuru kwa heshima kubwa walionipa ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Yaani viongozi ni wengi sana sana, yeyote angekuja hapa jambo hili lingefanikiwa tu, lakini kasema mnamtaka kiongozi aliye mkuu wa wilaya ya Rufiji. Nashukuru sana kwa heshima kubwa mlionipa, na Mungu asiwatupe awalipe thawabu. Nawapongeza pia kwa maandalizi mazuri, umati mzuri hapa, nadhani unatosha kufikisha ujumbe kwa watu wengine ambao kwa namna moja au kwa bahati mbaya hawakuweza kuhudhuria leo. Na nyie niwapongeze kwa ushiriki wenu. Mungu nanyi asiwatupe, awalipe thawabu. Kama kawaida, nataka niseme Rais wetu wa awamu ya tano ni msisitizaji wa kufanya kazi na amani. Hivyo naomba mjue kuwa serikali inapenda kuleta maendeleo kwa wananchi pale penye amani, na Mungu kwa kuwa ametujalia amani kwenye nchi yetu, hivyo hatuna budi kuwa pamoja kudumisha amani yetu ili tuweze kuleta maendeleo. Ninachotaka kusisitiza hapa basi, kwanza, umoja na mshikamano wa Waislamu. Mahali ambapo hakuna shida, watu wametulia, watu wana umoja, watu wanatekelezana jambo wakafanyika, maendeleo yanapatikana. Elimu hapo itanawiri na kushamiri. Kwa hiyo naomba kutumia nafasi hii kuwaomba wana Rufiji na Waislamu wote popote walipo duniani kusimamia na kushikilia jambo la umoja miongoni mwa Waislamu, lakini pia hata wale majirani zetu wasio Waislamu tuwape ushirikiano, umoja, upendo. Kwa kufanya hivyo tutatekeleza vizuri mambo ya msingi kwenye maeneo yetu. Shehe wetu wa mkoa, viongozi mbalimbali, waandalizi wa mashindano haya na washiriki wote,
Mpaka leo tumeweza kufika hapa Rufiji, tarafa hii ya Ikwiriri, kwa mapana na marefu kufanya shughuli kubwa kama hii ya mashindano ya Qur'ani na hivi punde kufungua jengo la madrasa. Hii ni dalili wazi kabisa kwamba serikali inatunga mkono viongozi wa dini na taasisi mbalimbali za dini. Lakini shukrani zangu ziende kwa taasisi ya Al-Firdaus. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya Al-Firdaus mimi binafsi ni marafiki zangu wa siku nyingi sana. Ni taasisi ambayo inafanya mambo mengi sana ya kheri. Wewe mwenyewe umesikia ripoti hapa, ndani ya mkoa huu tu visima zaidi ya 100 ngapi vimeweza kuchimbwa. Ninavyoijua taasisi hii haichagui, haibagui, inapeleka misaada popote pale ambapo msaada unahitajika, bila ya kuangalia msaada huu anapeleka kwa Waislamu wengi au pahala ambapo hapana Waislamu. Kwa kuwa ni marafiki zangu, niliwahi kuambia mtaa huu wa Tanki Moja tuna kiwanja, natamani mtujengee madrasa ili watoto wetu waweze kusoma. Wakaniitikia haraka na hatimaye leo hili jengo ambalo lipo mbele yetu limejengwa na wao. Na kwa taarifa nilionayo, mjumbe katika wajumbe wa taasisi hii, memba katika mamembers wa taasisi hii Al-Firdaus, ambaye ni mwanamama wa Kiislamu, mtu mmoja tu ndio kajitolea amejenga jengo hili. Mwenyezi Mungu ampambe kwa afya njema.
Takbir! Mshindi wa tatu tumeanza chini kuja juu. Haidat Mwangi kutoka Tauhidi, naye ni mwanadada huyu, binti huyu akiwa ndio mshindi wa pili wa juzuu moja. Mashallah, anapata cheti cha ushindi na shilingi 200,000. Takbir! Takbir! Ya masafa yake 70. Takbir! Haya, msaidieni
Kwa siku hizi ambao wanajitolea umri wao kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wilaya ya Rufiji, Mheshimiwa Juma Njwayo, pikipiki Sun LG kwa ajili Ya kusaidia doria za hapa na pale.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.